Wasikilizaji, Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niwakaribishe tena katika mwendelezo wa ule ushuhuda ambao nilianza nao pale mwanzo. Kwa huu ni mwendelezo tu, na pia nilijitambulisha kwamba naitwa Douglas Mwalembule Kapusi. Niko kwenye huduma ya kinabii na namshukuru Mungu tangu tumeanza mpaka sasa hivi tunaendelea pia na huduma ya kinabii. Asante pia kwa ajili ya kutuombea, asante pia kwa ajili ya kufanikisha huduma hii ya kinabii. Naamini kabisa hamjatuacha, mnaendelea kutuombea, tunaendelea kuwaombea. Lakini pia katika awamu iliyotoka ya kwanza, nilikuwa na mwendelezo wa ushuhuda wangu tangu mwanzo mpaka pale nilipokuwa nimeishia, lakini sasa namalizia vipengele vichache, hatimaye tutaanza kujifunza neno rasmi, na huu utakuwa mwendelezo wa kujifunza neno la Mungu na kujua, na pia kujua hasa huduma za kinabii, huduma za kichungaji, huduma za kiutume, pia huduma za kiualimu, pia huduma za kiuinjilisti. Kwa kifupi na ikiwa kama mwendelezo wa yale ya kwanza, ilikuwa ni baada ya kuambiwa, baada ya kufunuliwa, baada ya kudokezwa kwamba unapaswa uendelee kuwahudumia watu, unapaswa uendelee kuwasaidia watu, unapaswa pia uendelee kuwakomboa watu. Lakini mimi pia ilikuwa ni ngumu kwangu kufanya vile, kwa sababu bado nilikuwa na moyo wa ukaidi, nikiendelea kujitizamia ule udhaifu niliokuwa nao. Baada ya mwaka huo 1995, pale ndo baada ya kutoka kule chini kuzimu, niliendelea kuwa mkaidi. Baada ya kufika 2009, Roho wa Bwana tena akanitokea na malaika pia akanitokea, wakaniambia hupaswi kufanya chochote bila hiki ambacho ulikuwa umetumwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya hapo nikakaa nikajitafakari. Lakini kuna wakati ambapo nilikuwa napata taarifa mwaka huo wa 2009, mwaka 2009. Wakati huo mwanangu wa kwanza alikuwa ameanza kudondoka kama kifafa si kifafa, degedege si degedege, alikuwa ameshaanza kudondoka darasani. Basi ilikuwa napita kila baada ya wiki moja au mwezi napewa taarifa kwamba mwanao kadondoka darasani shuleni. Hata ikiwa siku za weekend, kwa mfano siku za Jumamosi au Jumapili, bado mtoto alikuwa anadondoka. Lakini nikasema, Mungu, ni nini hiki? Nikawa nasikia sauti inaniambia hivi, huo ni mwanzo tu, kuna watu wanapata shida kubwa zaidi ya hayo unayoyapata wewe, lakini endapo utabadilika na kuamua, basi itakuwa ni rahisi zaidi, huyo mtoto anakupasa wewe umhudumie. Nikasema haiwezekani. Mwisho wa siku, baada ya kuona mtoto anaendelea kudondoka, ndugu zangu, marafiki zangu wa jirani, watu wa karibu wakawa wananishauri. Wengine wenye kusema mpeleke kwa mganga, wengine wakasema mpeleke kwenye maombi. Basi tukawa tunahangaika naye kwenye maombi, lakini bado nasikia ndani sauti inaniambia kwamba huyo mtoto bila wewe mwenyewe hawezi akapona, wala huko unako hangaika kokote kule hawezi akapona.
Samani mtumishi, samani, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio. Ndio.
Umesema ulitokewa na malaika, alafu vile vile umesema walikuwa pamoja na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Watu wanaweza wakataka kujua, maana tunajua kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa mwisho wa siku tungeomba tujue tu Roho Mtakatifu anaonekaneje, au uliona ni nini ambacho kilitokea mpaka ukafikia kusema huyu ni Roho Mtakatifu na hawa ni malaika?
Okay. Malaika kama nilivyojieleza mwanzo kwamba malaika wao, ili ujue ni malaika, wana asili ya weupe, wana asili kama yale mabawa ya bata aliyetoka kuoga maji, kuoga kwenye maji, yule bata mweupe kabisa. Kwa nao wana mabawa vizuri tu, tena mabawa yao makubwa kama nilivyotoka kusema mwanzo. Lakini Roho Mtakatifu, neno Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu Anaonekana kwa ishara. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anaweza akaja kama wingu lililochanganyikana na rangi, lililochanganyikana kama moshi, lililochanganyikana kama mvuke, lakini ndani ya lile wingu unapoendelea kuliangalia unasikia sauti ndani ya lile wingu, sauti kwamba utasoma neno hili, utafanya 1 2 3 katika mazingira 1 2 3. Lakini baadaye linavyokuwa linaondoka lile wingu, mwishoni huwa ana tabia ya kujitambulisha kwamba mimi uliyeniona saa ile nilikuja kwa ishara hii ndiye Roho Mtakatifu. Tofauti na malaika wanaonekana, lakini yeye anakuja ishara kama ya wingu.
Okay, asante mtumishi. Basi endelea na pale ulipoacha kwamba mtoto wako alikuwa anaumwa na kifafa na uko.
Basi baada ya hapo, basi siku moja nikiwa kazini, kwa asili mimi ni fundi seremala, nikiwa site na funga gypsum katika hoteli moja hivi pale mjini, mara akaja ndugu mmoja akamshauri mke wangu kwamba bwana, kuna mganga amekuja toka Sumbawanga. Yule mganga hakuna kinachoshindikana na ni mzuri sana. Basi wakabebana wakaenda hadi kwa yule mganga. Walipofika kwa yule mganga, yule mganga akasema lile tatizo ni shilingi 15,000. Lakini kwa sababu mke kama mke wangu alikuwa na shilingi 8,000 tu, akampa yule mganga. Alipompa yule mganga, yule mganga akachukua akasema zingine inabidi mlete. Mimi nikapigiwa simu, kuna hela zinahitajika kwa mganga. Kuna hela zinahitajika, ndio. Basi mimi nikapanda baskeli haraka haraka, kipindi hicho na baskeli ya gia, nikaenda hadi kwa yule mganga, nijue tu mganga wa aina gani. Basi nikafika kule, nilipofika kule akaniambia unadaiwa shilingi ngapi? 7,000 ili kamilika 15,000. Lakini baadaye nikatoa ile 7,000 nikampa shilingi 10,000. Lakini baadaye kwa macho haya haya ambayo Mungu amenipa ya kuona, nikaona yeye akiwa amekaa hapo, akanyanyuka yule mganga kwenye kiti, akazunguka nyuma kama ya kwenye korido, nyuma kabisa ya chumba kingine, akaenda akaweka ile pesa. Alipokuwa anarudi akapata ile change shilingi 3,000 ya kunirudishia mimi. Lakini wakati anaenda nashangaa kwenye ukuta kama ukuta huu, nikawa nafunuliwa kwamba umefunguka ukuta, umefunguka ukuta wa pili, naona ndani ya kile chumba kuna box moja kubwa sana. Lile box katunza nyoka. Nyoka mwenyewe aina ya chatu. Basi alipoenda kumpa yule nyoka, yule nyoka akazila zile hela zikaenda kutokea huku chini mkiani. Zilipotoka zikaenda kuzimu. Ziliporudi naona zile hela tena anakuja kunipa mimi change ili kesho na kesho kutwa ziniletee tena matatizo, niendelee kuwa mteja wa yule mganga. Nikamwambia mganga, samani, kwa sababu nilikuwa namheshimu, nikamwambia dokta, dokta, hii change ulionipa mbona mimi roho yangu inasita, kwa nini? Akasema bwana, nimemuona nyoka anachukua. Akasema umejueje? Nikamwambia dokta, na mimi naomba unisaidie, naona sana haya mambo, nayaona sana, nayajua sana, ndio maana huyo nyoka usione tabu kumuona kwenye boksi. Yule mganga akaniambia kweli, nikwambie tu ukweli, na kweli nina nyoka huko chumbani, nimemweka kwenye box. Aisee, mbona wewe una nguvu ya ajabu? Nikamwambia hivi, mimi nataka nikuulize hata yule dokta, niombe ushauri kwa sababu nimeshazunguka sana, lakini naona vitu vingi sana, najua vitu vingi sana, lakini sijajua hii nguvu inatoka wapi. Kutokana na udhaifu nilionao na vitu vinavyonijia, siamini kama ni kweli. Akasema hapana. Baadaye akaniambia, naomba nikwambie tu ukweli, pamoja na kwamba nimechukua hela yako. Sasa ile amesimama nataka kuniambia ukweli, akadondoka akazimia yule mganga. Baadaye kulikuwa na wageni wengine na wateja wengine wakiwa nje, wakatoka wakaja wakampepelea pepelea, akaja akazinduka. Baada ya kuzinduka akakaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti akasema wewe akasema samahani mtumishi. Nikamwambia mimi sio mtumishi. Akasema okay, samahani nabii. Nikasema wewe, mimi sio nabii. Akasema wewe basi mtume. Nikamwambia mimi sio mtume. Akasema ni nabii. Nikamwambia mimi mbona sio nabii? Akasema wewe ni mtume. Kama sio nabii mtume, kama sio mtume basi ni nabii. Mimi nikamwambia kabisa kwamba mimi sio nabii wala sio mtume wala sio mchungaji. Akasema hapana. Nikamwambia kwa nini? Akasema hivi, naomba nikwambie ukweli kutoka rohoni. Yule mganga sasa ndio ananiambia mimi, naomba nikwambie ukweli kutoka rohoni. Akasema wewe ni mtu mmoja mkubwa sana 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 sana. Nashangaa hata ulivyoamua wewe kuja huku kwetu kutaka matatizo yako yaishe ya mtoto wako, wakati sisi au dunia hii au ulimwengu huu itakiwa uje kwako kwa ajili ya kutatua matatizo ya kwetu sisi. Lakini nashangaa wewe tena umetoka huko unajiona kabisa wewe ni nabii, sijui mtume, afu unakuja kwetu tukutatulia matatizo. Ndio kustuka. Nikasema umejuaje dokta? Akaniambia hivi, naona kuna wakati huwa unaongeaga na malaika. Alafu akakaa akatulia yule mganga akasema, naona pia kuna wakati huwa unaongea na Yesu, na kweli Yesu ananijia. Lakini nikajua mimi labda wananiletea tu mazingaombwe, picha ile ni ya mazingaombwe, lakini sio Yesu really. Lakini kweli naongea na Yesu na naongea naye vizuri tu. Hata kabla hata sijaokoka nilikuwa naongea naye. Malaika hao hata kabla sijaokoka nilikuwa naongea nao. Hata kabla sijakombolewa nilikuwa naongea nao. Basi baada ya hapo akaniambia pia una neema, kuna mwanga mkubwa sana unatoka juu kule kwenye mawingu umekushukia hivi, mwanga umekufunika. Alafu tena umekuja na moto mkali. Alafu ule mwanga ulipokuja hivi, alafu umekuja umetokea kwenye macho, unatumulika sisi. Kwa mimi, wewe mtumishi, wewe nabii, kilichonidondosha hapa ni macho yako, ilikuwa inaniunguza. Na mikono unavyonielekeza hivi ilikuwa inaniunguza. Nikamwambia unaongea ukweli? Akaniambia ni ukweli mtupu. Umeelewa? Nikamwambia okay. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo, amen.
Naomba twende pamoja. Naomba twende pamoja ili nikupe ushuhuda kuliko ile kusikia, ile kuambiwa, ile kutafsiriwa. Nimeona niwe mkweli, nimeona nikwambie ukweli, upate ushuhuda wangu, upate kile kilichofanya mimi nianze huduma, upate kile ambacho nilisukumwa kukianza. Nashukuru Mungu amenipa vipaji vingi. Hapa nilipo ni mchoraji, ni artist, tena nimesomea technical drawing. Ilikuwepo Mbeya Day technical drawing, pia na shule ya Meta Secondary technical drawing. Lakini pia I'm a musician man. Mimi ni mpigaji wa muziki tangu mwaka 86. Lakini pia namshukuru Mungu ni mjenzi, ni fundi ujenzi. Lakini pia namshukuru Mungu ni fundi seremala. Lakini pia ni kinyozi na idara nyingine nyingi, na zote hizo nina uwezo wa fundi seremala, kupiga rangi nyumba, kupiga mabati, kutengeneza milango na shughuli zote. Kwa hiyo nina uwezo wa kushika tenda nyumba kuanzia chini mpaka naikabidhi. Kwa hiyo nisingeweza kuacha vitu vyote hivyo, kuacha fursa zote hizo, na nilikuwa pia na neema na baraka. Nilikuwa nashika tenda kubwa, lakini vyote hivyo vilikuwa ni ubatili mtupu mbele ya Mungu. Ilipofika wakati nilishindwa kukaidi. Kwa hiyo yule mganga akaniambia, bwana, nikupe tu siri nisikudanganye. Atakayeweza kumhudumia mtoto wako, kumponya mtoto wako ni wewe mwenyewe. Utazunguka Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati mpaka Ulaya. Hakuna atakayeweza kulimaliza tatizo la mtoto wako bila wewe mwenyewe. Nikamwambia mganga, usinidanganye. Akasema sawa, hela yako nimechukua, lakini nakuomba tu, hakuna atakayeweza kumaliza tatizo lako zaidi ya wewe mwenyewe. Nikasema okay fine. Kweli pale tukachukua dawa, nikaona kawaida sana. Tukachukua dawa, tukaenda nyumbani kumpa, hazikumsaidia dawa za maji. Akasema tafuteni shilingi mkamfunge sijui wapi, sijui kiunoni, sijui kichwani, tukampa, hazikumsaidia. Lakini pia nikaona baadaye akaja akanichanganya huyo mganga. Akasema hivi, lakini wewe mtumishi, ungekuja kuwa mganga wewe, ungetisha Afrika Mashariki na Kati, tena ungetisha mpaka Ulaya. Yaani unavyoona hivyo, mimi ningepata bahati ya kuona kama wewe hivyo, kuambiwa vitu live kama wewe hivyo, unavyoona mbali hivyo, mimi ningekuwa mganga ningevunja rekodi. Kwa hiyo wewe ungeweza kuvunja rekodi. Nikasema naweza kuwa mganga kwa sababu nilikuta kweli sina hela na nimechacha. Akasema naweza. Nikasema mbona mnafundishia ghali sana uganga? Akaniambia mimi nakufundishia bei ndogo, nitakufundishia uganga shilingi 7,000 tu. Nikasema kweli? Nikamwambia mke wangu, kwa sababu tulienda mke wangu, tulienda na anko wangu, tulienda tena na anko wangu, tulienda na mwanangu huyo Eliza na mimi pia, tuko watu karibu wastani watano. Nikamwambia jamani, mimi sasa najifunza uganga. Kama mimi nitakuwa mkubwa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati mpaka dunia. Sasa kwa nini naishi maskini wakati uwezo wa kujifunza hivi vitu ninao? Na naona matatizo ya watu mwanzo mwisho. Sasa nakwenda kujifunza. Kwa nini kinahitajika? Akaniambia lete kaniki moja, ushone kama amini mchungaji. Leta shanga, kanunue shanga, kanunue usipi, kanunue mafuta ya ubani maka, kanunue udi, sijui zinaitwa udi nini, sijui na mafuta fulani hivi. Alafu ndakuelekeza kitu cha kufanya. Kwa sababu na baskeli, nilikimbia kwenda kununua soko Matola, nilirudi nikamkabidhi, Akavichemsha kwenye maji yake akaweka na dawa. Baadaye akasema utakuwa unavaa hivi na hivi, baadaye unapaka mafuta, unachoma na ule udi, unatamkia kwamba sasa nataka niwe mganga rasmi. Siku ya kwanza usiku nikafanya hivyo, nikajifunika ile kanzu, ile kaniki, nikajifunika, nikapaka yale mafuta, nikavaa ule ushanga, nikavaa nini kila kitu kama alivyonielekeza. Baadaye nikasema kabisa kwamba sasa naomba niwe mganga na kwenda kuwa mganga. Basi nikaenda kulala. Nilivyolala walikuja watu 7 usiku. Walikuja watu 7 usiku saa 9 kamili. Ghafla nikakuta kuna mtu ananiambia unaitwa na watu wale kule. Nikaenda nikazunguka kwa wale watu, nikakuta kuna watu 7 wameshika vibuyu na vitabu, kwamba utasoma maelezo ya humu ndio dawa iliyo humu. Kwa aliyevaa nguo ya pinki na kitabu cha pinki na kibuyu cha pinki, aliyevaa nguo nyekundu na kitabu cha chekundu na kibuyu chekundu, aliyevaa blue vivyo hivyo, mpaka watu wote 7 kwa rangi tofauti. Nikasema sawa, hakuna shida. Ile nakwenda nawafuata, wakakimbia wote. Sasa hey, unatuunguza tuchoma. Wakakimbia. Kile kitu kikanikera sana. Asubuhi yake nikaamka nikasema kwa nini, nikamwambia mke wangu, bwana, asubuhi usiku kimetokea 1 2 3, lakini wakati huo nastuka usiku na yeye alijua. Hasa kwa nini nimestuka? Nikasema wamenijia watu 7 wameshika vibuyu na nini, lakini mbona mimi nashangaa nimwambia kwa jina la Yesu mchomo, Mungu amelalamika kweli, wamekimbia, wameruka na majirafu wanalia kweli.
Sasa mtumishi, wewe ulikuwa unataka kujifunza uchawi. Watu saba wamekujia usiku. Kwa nini tena unawaambia mchomwe na wao, na unajua kabisa wamekuja ili kukufundisha wewe uchawi?
Kiukweli nimekuja kustuka asubuhi kwamba kwa nini hao watu walikuja, na niliambiwa bwana kuna wageni watakuja wasishangae. Lakini cha ajabu asubuhi niliwachapa, usiku ule niliwachapa, ninawaamuru kwa jina la Yesu. Wenyewe ndio walinikimbia. Waliniambia na waunguza. Wao wenyewe, mimi sikuwagusa. Ila ile nafika tu kwenye kona nilikwambia unaitwa. Wao ndio wakakimbia, wakasema nawaunguza. Baadaye siku ya pili nikaenda kwa mganga asubuhi. Nikamwambia mganga, kuna dawa ulisema imebaki, naomba ile dawa. Akasema mimi leo naumwa sana. Nikamwambia unaumwa nini? Akasema naumwa sana, sitaki hata kukueleza mambo ya siri ya kambi, siri ya uganga, hatutaki tuseme. Nikamwambia okay, kwa hiyo naendelea na utaratibu gani? Akasema nenda tena, kuna watu watakuja. Nenda tena utaendelea na utaratibu. Nikaenda tena usiku nikafanya vile vile, nikavaa kaniki, nikazungusha sijui uchanga nini nini nini, nikawasha ile udi. Jamaa naenda kulala, haya haya. Wakaja tena watu 7 hawana miguu, hawana hivi viwiko vya chini hivi. Mguu umekatwa mitaa hii. Wakaja wakasema wao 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 kakadaga, tulikuwa tunakusubiri mwenyewe ili tuungane tuwe pamoja katika hii kazi. Hasa tena nikawaamuru tena. Hasa ile nilipowaona na yale manguo yao makaniki yanapeperuka kama lile kaniki nilionalo mimi na yenyewe makaniki yao yanapeperuka. Nilikuja niliwafyeka, nikasema tu nawaamuru kwa jina la Yesu wote nawafyeka. Wakadondoka tio, wakadondokea katikati ya barabara. Ili wanyanyuke tena wakakimbia, nikawavunja viuno, wakawa wanabaki wanachechemea. Ili wanataka tena kunyanyuka nikawa